Matukio ya kimichezo yanayotokea wakati wote,
Hii ni klabu ya watu, people.
bila kusahau highlights za magoli ya kiufundi, maoni mbalimbali ya mashabiki.
Vote vile, ile ni Simba bwana.
Huyo ndo mpinzani wetu sisi.
Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kutizama video zetu zote. Asante.
Na kukaba kwa 4-2-3-1, Karim Konate akiwa anaachwa yeye mwenyewe mbele yake na alionekana kuzurura sana. Lakini wakati Simba pia wanapoteza mpira walikuwa wanabaki kwenye shape hiyo hiyo ya 4-2-3-1. Kitu kikubwa sana ambacho Simba wakipoteza mpira walikuwa wanafanya, tunasema man to man marking, man to man police marking. Yani ile ilikuwa ni msako, wanakwenda kumfikia mchezaji kwa mchezaji, mchezaji kwa mchezaji. Na ukiangalia kwenye 4-2-3-1 ya ASEC Mimosas, wale center back wao wawili, tunasema Sulemana Coulibaly na Awonil Coulibaly walikuwa wanaanza mashambulizi kuanzia nyuma, wanapiga pasi 1 2 3. Kwa hiyo Simba kwa jinsi ambavyo walikuwa wanakaba ile man to man marking ilikuwa inawafanya wao kupoteza mipira na kushindwa connect kati ya wale mabeki na eneo la kiungo. Kwa hiyo Simba akawa anajirudishia tu mipira jinsi ambavyo alikuwa anajisikia kipindi cha kwanza. Na Simba alitengeneza nafasi nyingi kipindi cha kwanza. Ukiangalia goli ambalo amefunga Sakho, Kagere pia kagongesha mwamba, kuna nyingine pia ambazo ameweza kukosa. Lakini nimependa reaction ya kocha wa ASEC Mimosas kipindi cha pili, kwa sababu alijua katikati ya kupitiki na hususa yule namba 6 wake Mohamed Lamine alikuwa katika ulinzi mkubwa sana wa kina Kanute na Mkude katikati ya uwanja. So akaopti kwamba kipindi cha pili mipira mashambulizi atakuwa anapitia kwa beki wao namba 2, ambaye pia anaitwa Otoa. Bwana jamaa alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kuoverlap, kushambulia. Kwa hiyo alikuwa anashuka na kuja kuchukua mipira kutoka kwa kina Sulemana Coulibaly wale ma center back, anasogea mpaka kwenye halfway line, mstari wa katikati, then anatoa pasi kwa Aziz Ki na Anset. Na pale ndo Simba wakawa wanapata matatizo kadiri muda ulivyokuwa unasogea. Na naweza nikasema kipindi cha pili kuanzia dakika labda ya 45 kwenda mpaka dakika ya 70 Simba walikuwa wamepotea katika mchezo, hauoni malengo yoyote kwa sababu plani ya ASEC Mimosas kupitia kocha wao ilikuwa imeweka out. Na unajiuliza wakati Pape Ousmane Sakho ametoka, maybe ulitegemea kuona sub labda ya Yusufu Muhiru, kwa sababu Simba walikuwa wanahitaji width, walikuwa wanahitaji upana kuweza kupitia pembeni, kwa sababu wale mafullback wa ASEC Mimosas mara nyingi sana walikuwa wanashambulia. Na unaona hicho kitu alikikosa kwa sababu aliingia Mzamili Yasini na ule upana ukawa unapotea, kwa sababu tunasema mtu ambaye alikuwa anacheza pembeni alikuwa ni Peter Banda tu ambaye ni natural winger. Lakini kocha wa Simba akalijua hilo kwamba kunakosekana ile width, kunakosekana upana, akamuingiza John Raphael Bocco na Yusuf Muhiru. Na unaangalia movement zote ambazo zimefanyika, na yeye aliopti kupiga mipira mirefu kwenye channel, then John Raphael Bocco akawa anasambaa pembeni, ndio unaona upatikanaji wa magoli mawili jinsi ambavyo yameweza kupatikana. So tunasema makocha wote kiukweli tactically wameweza kuonesha, lakini tactically kocha wa Simba ameweza kureact zaidi dakika za mwisho, ndio maana ameweza kushinda mchezo. Lakini kama asingeweza kureact kama vile, huenda tungeweza kuona matokeo tofauti na ambayo tumeona leo.
Hakika kabisa, asante sana sana, na tuagane na Wasafi Beti Mkwanja. Kila beti hakikisha tu unafanya usajili wako na unabashiri uweza.